Convenience. You need to be loyal.
Mahakama moja jijini Nairobi imemwachilia huru mwanafunzi wa chuo kikuu David Mokaya aliyekuwa akikabiliwa na mashtaka ya kuchapisha taarifa za uongo na kusambaza mtandaoni picha ya mazishi yanayodaiwa kumhusu rais. Katika uamuzi wake, hakimu Caroline Nyanguthi alieleza kuwa upande wa mashtaka ulishindwa kuwasilisha ushahidi wa kutosha unaokidhi viwango vya kisheria dhidi ya Mokaya. Mahakama ilibaini kuwa vifaa vya kielektroniki vya mshtakiwa vilichunguzwa bila amri halali ya mahakama. Aidha, mahakama ilisisitiza kuwa kesi za uhalifu za mtandao lazima zishughulikiwe kwa kuzingatia kikamilifu matakwa ya sheria kutokana na unyeti wa upekee na vilevile ushahidi wa kidijitali ambao unaweza kuchezewa na kuingiliwa kwa urahisi. Jumla ya mashahidi sita walitoa ushahidi wao katika kesi hiyo. Na katika kuachiliwa huru Mokaya, mahakama ilimkumbusha kuwa ni jukumu lake la upande na pia upande wa mashtaka kuthibitisha mashtaka kuwa yeye ndiye aliandika au kuchapisha taarifa hizo zinazodaiwa ni za uongo.
The fact that a publication mentions or concerns the president does not suspend the constitutional safeguards or justify investigative shortcuts. The criminal process must never become a tool of expediency merely because the subject of the alleged offense is high-ranking or politically sensitive. Constitutional safeguards exist precisely for such moments. Having excluded the unlawfully obtained evidence and finding no independent proof linking the accused person to the impugned publication, this court finds that the prosecution has failed to discharge the burden of proof beyond any reasonable doubt. Accordingly, the accused person is hereby acquitted under Section 215 of the CPC.
The court has put caution to the investigative agencies that every complainant is equal to the accused person. We asked who is the complainant in this matter. We demanded if the complainant is President William Ruto, let him record a statement. If the complainant is the Minister for Interior, Kipchumba Murkomen, let him put a statement and come to the door. None appeared. Na hii pia ni elimu kwa Wakenya wote ya kwamba polisi atakapokuja akikushika hana haki ya kushika simu yako mpaka apewe oda ya koti. Simu ni yako, simu ni kama nguo yako, haunyang'anywi nguo. Kwa hivyo koti imesema na polisi wamesikia kutoka leo, wakati wowote wanashika mtu, washike mtu na simu yake, abaki na simu yake mpaka akuje mahakamani.
Naam, ukitafakari hayo wakazi